Yes! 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 Thank you very much, Your Excellency, the President, and all invited guests and Kenyans. Mimi nitachukua muda mdogo sana. Kwa ajili mkikumbuka vizuri, wakati wa Labor Day ya mwaka wa 2017 nilisema pale Uhuru Park ya kwamba wakati umefika, we need to revisit katiba yetu ya 2010. Walipokuwa wanatengeneza hiyo katiba walisema ya kwamba 80% ilikuwa sawasawa na 20% haikukuwa sawasawa. Nikasema ni lazima tuangalie. Tarehe 18 Januari mwaka wa 2018 nikasema ni lazima tuwe na handshake mkitaka amani. Na tarehe 9 mwezi wa 3 Mungu alileta handshake. Kwa hivyo sisi kama wafanyikazi ndio huwa tunapata tabu wakati wa fujo wa mama na watoto. Na kazi nyingi, Your Excellency, ni za casualization. Watu hawana permanent job. Wakati Kibera inafungwa, Kariobangi inafungwa, Nairobi inafungwa, siku hiyo mfanyikazi hana siku na hana chakula. Kwa hivyo ni lazima tuangalie. Na mimi sisemi tu kama Mkenya, mimi nasema kama ni international worker. I coordinate Africa and Asia. And I speak for Africa. Na jana mtukufu Rais ukiongea nilitoa machozi mimi. You spoke from your heart. Kutoka kwa roho yako. Na ukasema ni lazima tuwe waaminifu. Ni lazima tuongee kama Wakenya. Mimi nawaomba Wakenya pale kwa governance, Profesa amesema, Dr. Dote amesema na wamesoma. Pale kwa governance bado tutafanya ukarabati. Ni lazima president akiwa president awe na 2 deputies na awe na uwezo wa yeye kuchagua vile atakavyochagua prime minister. Tutaendelea hivyo pale kwa prime minister tuwe na maassistant to prime ministers. Hii mimi naambia hivyo kwa ajili nchi zote za ulimwengu zilizoendelea kwenda Asia, wameangalia governance ya kwamba baada ya election uwezo uweko kwa wale ambao hawakupata nafasi wanapata nafasi, ili wananchi wa move towards one line. Asante sana kwa kunisikiza na asante sana kwa kusikia hiyo. Thank you very much.